Nimepata hasara kubwa kwa sababu vitendea kazi vyote vimeungua na banda limeungua, limeisha, kila kitu kimeisha. Rai yangu kwa serikali, ningeomba kwamba itusaidie kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, mitaji na maana kwamba itakuwa haipo tena.
Sisi tulikuwa tumekaa upande wa pili, tuliona tu moshi unavuka kwa spidi. Kwa hiyo jukumu tulilolifanya ni kufunga pipe kwenye mabomba na kuanza kuzima moto. Lakini tunamshukuru Mungu, zimamoto wamekuja, tumeshazima. Kwa hiyo wamemalizia malizia tu.
Ila changamoto iliyoko hapa, zimamoto hawafikagi kwa wakati. Kwa kweli tunashangaa taarifa wamepewa mapema, lakini wanakuja kufika eneo la tukio tayari moto umeshazima na godoro zimeshaungua zote. Na hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Matukio yamekuwa yakijitokeza hapa Mkolani. Kwa mfano hapa eneo tulilopo ambalo limeunguza magodoro, hii nafikiri itakuwa mara ya pili. Zimamoto wanafika mara nyingi tayari kitu kimeshaisha.
Eneo hili, ndugu waandishi wa habari, eneo hili store hii ilikuwa ikitunza magodoro, na kama mnavyoelewa magodoro ni highly flammable, ni chakula cha moto, yanawaka kwa haraka sana, na ndio maana umeona moto ulikuwa mkubwa na wananchi wakawa na taharuki, lakini kutokana na material yanayotengeneza magodoro haya, kwa hiyo ndio maana umeona moto huu umekuwa ni mkubwa, lakini tumeudhibiti na madhara hayajaweza kutokea. Katika tukio hili hakuweza kuwepo na hasara kubwa kwa maana ya vifo wala majeruhi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi kama zimamoto tumekamilisha zoezi la uzimaji moto eneo hili, na kwa sasa tunaanza rasmi zoezi zima la uchunguzi ili tuweze kujua moto huu umesababishwa na nini. Kwa hiyo chanzo halisi cha moto huu bado hatujabaini, ndio tumeanzisha uchunguzi. Tutakuwa eneo hili na wenzetu idara mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo, vyombo vya usalama. Kwa hiyo baada ya kubaini chanzo cha tukio hili, tutaujulisha umma ni nini kimepelekea moto huu kutokea.